My God.
Wakati unakuja leo, kitu gani hasa ulifikiria kuja kukitazama usiku huu wa leo?
Kuja kutizama, sio kutizama, kusikiza mziki mzuri.
Eh?
Yeah, and kuona superstars wamependeza, wamedamsh like shish baby, and everything.
I can see that. Hii ni dukani ama tuliagiza online pia?
Kwa kweli sijafanya marudio right? Nimenunua QQ Trends kwa yule dada, ni dukani tu nikajaribu na nitosha.
Shilole, wewe ndo msanii ambaye unaweza kusema umethubutu kwa mwaka huu kufanya ngoma na msanii wa hip hop Chidi Benz.
Yeah.
Tumeona ngoma yako na Chidi Benz ikitoka Champion.
Yeah.
Umerap. Huu ndo Shilole atakayefunga mwaka 2018 na 2019 kaingia katika masuala ya kurap kama wanawake wengine akina Gigi na akina Cardi B.
Yeah, of course, kwa sababu mziki ambao naufanya ni mtu yoyote anaweza kaufanya pia. Kwa hiyo niliangalia tu kwamba huu muda wa kufanya trap umefika, kwa sababu Chidi aliniambia, "Shishi, unaweza, you can do it." Nikamwambia it's okay. Akaniandikia ngoma ambayo nimechana kidogo. Kwa hiyo maendelezo ya kuchana yanaendelea. Yeah. Alafu 2018 kama unavyoona inaisha, kuna ngoma nyingine inakuja tena. Yaani huko siwezi kuambia ni nani, nita surprise nilomshirikisha.
Ulisema meneja wako mwaka huu atahakikisha unafanya collab na Chris Brown.
Of course.
Mpaka sasa hivi mmefikia wapi kati yako wewe na management yako pamoja na management ya Chris Brown?
Talk to the manager, MX. He know everything. Yeah.
Jamani Kinge.
Any question?
Mimi nazungumzia kuhusu ngoma ambayo umefanya na Chidi. Kuna ugumu gani wa kufanya kazi na Chidi Benz? Of course unafahamu hali ambayo yuko nayo. Kwa upande wako kuandaa ile ngoma ilikuchukua au ugumu gani?
Kwa kweli ilikuwa ni sio kazi ngumu kama vile ambavyo watu wengine ambao walikuwa wanategemea, kwa sababu kutokana na muonekano wa Chidi na situation ya Chidi ambayo ya muda mrefu alivyokuwa yuko anda nini Capone.
Yeah.
Kwa hivyo mimi nikasema Chidi anaweza, na kama anaweza kwa nini simpe nafasi akaonyesha jamii kwamba yani anaweza zaidi. Na sikusema kwamba kwa nini wachukue wasanii wengine ambao wako juu, nikasema mimi nataka nirudi na Chidi huyu huyu ambaye watu wanamuona kwamba hafanyi vizuri. Lakini nadhani mmeona kilichofanyika, Chidi amefanya vizuri, ameingiza amefanya, I mean amepiga chorus ya nguvu kabisa, kwa sababu yani kwanza yuko gym, alafu mambo yale ameshaacha kabisa. Yani niko naye all the time. So ili tuweze kummotivate Chidi lazima tumpe support all the media. Tusimchukue kama Chidi kama kichekesho kwenu, mnakosea. Kwa sababu Chidi anahitaji support kutoka kwenu nyinyi. Chidi akifanya vizuri, the industry inazidi kukua. Lakini mkikaa mkimkua mnamrekodi kama kituko, mnazidi kumfadhaisha. Sawa? Kwa hivyo Chidi anahitaji support na ameacha hivyo vitu. Mimi ndio nawaambieni ukweli.
Okay, Shilole, nataka nikuhoji, kuna kipindi wakati umeolewa na mumeo Uchebe, watu walisema wakati umeolewa wakati wa ndoa ndo iko mpya mpya, naweza nikasema hivyo.
Yeah, hatumii. Yeah. Kina kipindi. Kwa tumeachana. Yeah.
Watu walisema Uchebe anakuwa kwa sababu ni maarufu na vitu vingine. Sasa hivi ni video ya pili tunamshuhudia Uchebe. Video ya kwanza nilimshuhudia katika ngoma ya Harmonize pamoja na Professor J atapita, lakini pia video ya mkali wenu wanaume wa daa ameonekana.
Yeah.
Umemruhusu sasa hivi mumeo kuonekana katika video za wasanii wa muziki?
No, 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 no. Hapana. Sijawahi kumruhusu kwa kweli.
Kilichotokea ni nini?
Nilimwambia nikamwambia I don't like it. And I don't want to marry a man like that.
Yeah.
So please, sikupenda. Unajua sometimes wanamfuata tu kwamba tunaomba shemeji hivi na hivi kutokana na kazi yake ya fundi mechanic. Si unaelewa? Kwa mtu anaweza akamchukua kwa nia nzuri, lakini mimi sihitaji kabisa. Eh bana, natangaza. I don't want people, msanii yoyote sitaki kumtumia mume wangu. Hilo nasema sitaki. Nimemaliza na anajua. Anything?
Labda achamusha
Yuko msibani.
moja. Eti kidogo kama umevimba hapa. Umejigonga nini?
Tai Chi.